Kabidhi malaika, aongezeke malaika wa kwanza na wa pili, yamkini na watatu, ili wakakusaidie vita ambayo unapambana nayo, alafu wako unashindwaga. Safari hii kuanzia saa hii hautashindwa kwa jina la Yesu. Malaika wako wakusaidie mtoto, wakusaidie mama, wakusaidie baba, wakusaidie kaka, wakusaidie malaika wako.
Petro akafuliza kugonga.
Petro akafululiza kugonga. Kuna watu tukikaa hapa tukakaa, tunaomba, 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 tunapoomba, tunapoomba, ndugu zetu kule walipo wanafunguliwa, wao wapendao wanao wanafunguliwa, baba, mama, mama yako anafunguliwa, kaka, kaka yako, dada yako anafunguliwa. Pale unapoanza kuomba tu kwa imani, unatangaza juu ya mtoto, unatangaza vita kwenye ulimwengu wa roho, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Baadaye utashangaa yule ambaye hujawahi kumwonaga, unasema alipotea miaka mingi, unashangaa anakuja nyumbani anakugongea mlango. Wala usishangae, wewe useme yale maombi aliyetuombesha mtumishi wa Bwana kanisani. Usishangae maajabu yatakapoanza kutokea hapa hapa. Watu wafunguliwe, watu wawekwe huru. Haleluya!
Hata walipokwisha kumfungulia
Hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu.
wakamuona, wakastaajabu. Naye
Hayo ni kwa nini ma majibu ya papo kwa papo. Wewe unaomba unasubiri kesho? Hapa hapa. Sikiliza, wewe si umetoa sadaka, wewe si umekuja madhabahuni, wewe si unamwamini Mungu. Usifanye vitu hivyo ili mradi ni utaratibu wenu. Fanya unaamini, au wewe una mahali penye unapopata nguvu zako. Kama unategemea hapa, natamani uone moyo wako, natamani nikuone unavyoshabihiana na mimi pia, natamani nione namna ambavyo unajibidisha hapa hapa. Na Mungu kwa jina usitoke hapa hivi hivi, usiondoke hapa hivi hivi, usiondoke hapa hivi hivi. Ndio.
Naye akawapungia mkono wanyamaze.
Naye akafanyaje?
Akawapungia mkono
Akawapungia mkono wafanyaje?
Wanyamaze.
Wanyamaze.
Akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa
Akawaeleza jinsi Bwana alivyofanyaje?
toa katika gereza.
Sasa nikwambie, huko mwisho utamuona Herode amekufa. Pale mwishoni utamuona Herode amefanyaje? Amejifilia mbali, amefia. Aliyemtesa kwanza lazima afe. Hebu soma mstari wa mwishoni huko, Herode akafa. Mstari wa mwishoni, wa pili pale, wa pili mwishoni, wa tatu mwishoni, wa tatu mwishoni na mistari mitatu mwishoni.
21.
21.
Basi siku moja
Basi siku moja
iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi,
iliyoazimiwa, ndiyo, ndiyo, amesahau kanisa kule linaomba,
akatoa hotuba mbele yao.
akatoa hotuba mbele yao.
22.
22.
Watu wakapiga kelele
Watu wakapiga kelele wakasema,
wakisema, ni sauti ya Mungu,
hii Herode ni sauti ya Mungu,
si sauti ya mwanadamu.
si sauti ya mwanadamu.
23. Mara malaika
Ndio maana nakuambia acha mambo ya kujivunavuna, wanaojivuna wanakufa. Unanisikiliza? Biblia inasema Herode alijigamba, alijivuna na akajidai. Biblia inasema kuna malaika mmoja wa hatari kutokea mbinguni. Huyu malaika mpaka jina analo, anaitwa Chango. Si ndio?
23.
23.
Mara malaika wa Bwana
Mara malaika wa nani?
Akampiga,
Akampiga pale pale,
kwa sababu hakumpa Mungu utukufu.
Oh, Lokole, punga mikono yako.
Akaliwa na chango,
Ogopa, akaliwa na chango,
akatokwa na roho.
akatokwa na roho. Rafiki yangu sema he. Sasa nataka nikusaidia hapa. Njoni tujifunze kuomba. Sisi wote tujifanye hatujui kuomba. Njoni tujifunze leo kuomba. Tunaamka, unaenda kwenye biashara, utaomba. Utaomba, watoto wanahitaji kuombewa, kanisa kuombewa, kanisa kuomba. Kanisa ni nani? Kanisa ni wewe uliokoka. Nazungumza na mtu hapa moja moja, sio kama kundi namna hii.
Nazungumza na wewe. Mwanzo wako ni kuambie omba. Hata kama utakutana na watu wanakuambia sio kila kitu maombi, sawa. Lakini hata kama utatumia akili yako, hiyo akili hiyo imetokana na maombi kwa jina la Bwana. Hiyo biashara itokane na umeomba tayari.
Haya, huo uwanja utokane na maombi, unaomba tayari. Hiyo kazi itokane tayari na umeomba. Umeomba, ulipoomba ulisimama kimwili, unaomba kimwili kwa sababu mdomo ni mwili, unaomba kimwili, lakini matokeo ni kazi. Unaomba mwilini, matokeo ni ndoa. Unaomba kama mwilini, lakini matokeo ni biashara. Matokeo yawe ni fedha. Matokeo yoyote yatakayokutokea iwe yametokana na maombi. Umeomba.
Wewe ukishindana na mtu anayekuambia sio kila kitu maombi, unajua yeye anategemea kutoka wapi? Utakufa. Utataka na wewe ufanye kama yeye. Unajua yeye anamuinamia nani? Kuna mahali aidha anasujudia ndio huo uwezo, lakini kama wewe unamtegemea Mungu peke yake, nasema maombi ni lazima. Narudia kusema maombi ni lazima. Maombi ni utajiri wako. Maombi ni mafanikio yako. Maombi ndio kila kitu, ndio uti wa mgongo wa muamini, wa mtu anayemwamini Mungu. Maombi, narudia kusema, kanisa liliomba. Wakati kanisa liombi, wakakamata Petro, wakakamata Yakobo, wanaua hovyo hovyo. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limefika mahala limerizika, limetulia. Wakati mwingine Mungu analeta
Chokonozi, anakuchokonoa ili uchangamke.
Ni mzuri mtu yule ambaye
yanapompata matatizo anakumbuka kusogea mbele za Bwana, anakumbuka kuomba, anakumbuka kwamba yamkini ninaacha maombi ndio maana limenitokea hili. Anaanza kwenda kanisani, anaanza kuchechemea, anaanza kufunga na kuomba, anaanza. Usishindane nao, usijilinganishe na wao, kwa sababu wao yamkini wana mahali wanapoitegemea nguvu nyingine nje na wewe. Ila mimi na wewe tunayemwamini Mungu tunategemea maombi.
Unapanda gari baba, omba. Kufunga maanake umeamua kuongea zaidi, kuongeza zaidi. Sisi mpaka tunakufa ni maisha yetu. Useme nitatulia lini, nitaacha lini kuomba. Maana yake wewe una kiburi. Unaonyesha kuwa ukiacha kuomba una kiburi. Unataka useme kwamba hichi hivi navyofanya na uwezo wa kufanya mwenyewe, si ndio? Na uwezo wa kupata tu hata nisipoomba. Na uwezo kwa sababu ya neema. Hata kama una neema, mwambie Mungu, ninaomba neema nilionayo nizidishie. Yaani neema juu ya neema. Bado unapotaka uombe tu. Hata kama una kipawa, bado unayo nafasi ya kumwambia Mungu, ninaomba unisaidie kipawa hiki. Nasikia nikwambie hivi, vipawa vyote hivi anayetoa ni Mungu. Lakini sio kila aliye na kipawa ameokoka. Ni vigumu kumuongoza mtu aliye na kipawa cha kuimba alafu hajaokoka na umeokoka. Alafu hauna kipawa kuliko yeye. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Lakini kipawa alichonacho mtu alafu changanya na wokovu, kwa sababu wokovu unakufanya uwe mnyenyekevu, uwe mtiifu, unatii, unashuka. Ndivyo unavyo mafanikio yetu sisi, unashuka ili Mungu akunyanyue. Tunaelewana? Hakuna biashara inayoanziaga juu, inayoanziaga na mamilioni, inayoanzia na mapesa makubwa. Kinachoanzia juu mwanangu ni kaburi peke yake. Nalo unaona linakupa tathmini ya kuwa kaburi linaloanza juu peke yake linashuka chini, linaashiria kwamba chochote kinachoanzia juu kinaenda kufilisika na kufa. Walio wa Mungu kabisa Biblia inasema unyenyekevu ni roho ya Mungu, kiburi ni roho ya shetani. Wajishushao mpaka chini watakwezwa na Mungu, wajikwezao mpaka juu wataporomoka vibaya. Sikutishie mwanangu, nakupa mifumo ya mbinguni ya watu wa Mungu, ya mtu wa Mungu wa kweli. Watu wa Mungu wanaanza kidogo kidogo, wanaenda kidogo kidogo, baadaye wanakuwa. Mchicha ulianza kama mbuyu. Ni nani ambaye leo anaweza kaung'oa mbuyu kiasasa kirahisi rahisi? Mbuyu mpaka ulete vyombo vya kung'olea mbuyu, na ndivyo utakavyokuwa wewe. Anza pole pole, jijenge kama mchicha, jijenge kimaombi, jijenge kwa kufunga, jijenge kwa kuomba, jijenge kwa kusogea kwa Bwana, jijenge kwa kusogea magotini, jijenge, jijenge. Mwisho wake utaimarika sana. Kukung'oa hapo itakuwa ni kazi kubwa sana. Kuna siku mimi Mungu ameniita, nimetoka kule Inyala, nimetembea, nilikuwa na nauli 1000. Nilikuwa na 1000 kipindi kile nauli ni 500 ya kutoka kule Inyala kwetu kule. Nimefika hapa kama sikosei ni mjini au ni Uyole, nikakutana na mtu, sema mtu kabisa, ni mtu alikuja akaniomba hela. Mimi moyo wangu wa kichungaji wa huruma ule, nikasema ngoja nimpe, mimi nitembee kwa miguu. Nilishia pale bali yangu. Sio hiyo tu, nishawahi mimi kumsaidia mtu 5,000 tu. Nilikaa miezi mitatu bila kushika buku, nikiwa mchungaji hivi kabisa. Kuja kujua ni baadaye sana kwenye hizi parangata za maombi, parangata para. Sisemi usisaidie watu na kufundisha uwe na roho mbaya, nachokufundisha na kufundisha uwe na power, uwe na uwezo. Hasa kwenye mtego huu wamenaswa sana watu wenye moyo wa huruma. Ni nataka nikutoe kwenye kifungo hicho. Yamkini uko hapa ulifanya hilo tukio, ila sasa unatafuta namna nitatokaje, umekwama hapo. Ndio leo, mwambie leo ndio siku yako, leo ndio siku aliyosema Bwana. Utapenya mbele ya watesi wako, utapenya mbele ya adui zako, utapenya katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Mwanangu, nimekuona pale hai, waliniambia umeongoza sala ya toba, umeokoka tayari. Ongea, nipe tano kukuku, barikiwe sana. Alikuwa Muislamu. Alianguka chooni na unajua ukianguka chooni ni pepo linaitwa pepo la stroke, hawaponaji. Ila alipona akiwa amepoteza ufahamu, wakamkimbiza hapa pa. Tena wachungaji, unasikia mchungaji kaoa aliyekuwa anamuombea amepotea. Hichi ndicho anachokuambia. Narudia kukuambia, maombi kwa Mkristo ni uti wa mgongo wa kila kitu. Na ndio
Wakatoka nje
wakatoka nje wakafanyaje?
wakapita katika njia moja,
Wakapita katika njia moja.
mara malaika
Mara malaika akafanyaje?
akamwacha.
Akamwachia.
11.
11.
Hata Petro alipopata fahamu
Hata Petro alipopata ufahamu.
akasema,
Tunaweza tukawa na mtu hapa, yaani yuko hapa hana ufahamu. Kwa nini hana ufahamu? Amefungwa pia. Unahitaji kufunguliwa ufahamu. Yaani uko hapa lakini umefungwa tu ufahamu. Ufahamu vitu fulani fulani, wewe unafahamu vitu fulani fulani. Ufahamu njia ya kwenda kanisani, wewe unafahamu njia ya kwenda kilabuni. Ufahamu njia ya uzima, unafahamu njia ya mauti tu. Yaani zile njia za kukupoteza kwenye uondoke kwenye mwili huu, yaani hizo tunazijua sana, lakini njia ya uzima hauna ufahamu nayo. Ndio.
sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake
Sasa yamkini na utajua yamkini Bwana amempeleka malaika wake
na kunitoa katika mkono wa
na kunitoa kwenye mkono wa nani?
Herode.
Yaani matatizo yote haya.
Inapatwa kanisa. Tatizo ni mtu, ni mmoja anaitwa Herode. Sasa nikwambie kitu, ukiwa hapo na Herode wako haujanielewa. Utanielewa, ndio maana nimeenda polepole. Yaani umekaa hapa kila mtu ana Herode. Yaani kuna Herode wa ndoa, kuna Herode wa kanisa, kuna Herode wa wazee wa kanisa, kuna Herode wa wachungaji, kuna Herode wa mitume, kuna Herode wa mama huyu, kuna Herode wa dada huyu, kuna Herode, yani kuna Herode yuko mahali tu anaseti mipango, bonyeza batani hii, bonyeza mahali hapa, bonyeza chechemea mgongo, bonyeza vunjike uso mgongo, bonyeza hapa. Yeye ametulia mahali, lakini kuna matukio yanakupata. Mara gerezani, mara kufungwa, mara kuonewa, mara kushtakiwa, mara magonjwa. Kuna Herode mahali.
Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, Herode wa kanisa, Herode wa ndoa, Herode wa biashara, kwa jina la Yesu ninakuzukia leo, kwa jina la Bwana ninakuzukia Herode.
Sasa wewe upime tu eneo gani linakusumbua, elewa lina Herode wake. Sawa, utakapogusa baadaye unaanza tu kukamata Herode pamoja na kama kwamba uko mbali, ila maombi nayoomba kwa madhabahu, naungana na malaika wa hii madhabahu, naungana na roho ya maombi ya hii madhabahu, naungana na mtumishi wako, ile nia ya ndani aliyonayo. Ninaomba Herode aliko, hata kama yuko kijijini, Baba, katika jina la Yesu, Herode kufumba na kufumbua na kuanza kuomba tu, azabwe kofi moja, ashangae anatandikwa,
alafu mwenye anamtandika hamuoni, ashangae anaadhibiwa, anapata adhabu, alafu adhabu yenyewe anayemwadhibu mwenyewe hamuoni. Sisi tupo tunafanya kama kimwili, haya mambo tunayafanya, ila tuna ufanisi katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho wao watayaona tena matokeo mwilini, wataona. Natangaza waadhibiwe maadui zako wote, natangaza kwa jina la Bwana. Sio kama na roho mbaya, sina roho mbaya, ila nasema na yeyote yule ambaye anasimama mbele yako kuwa yeye kama kikwazo cha wewe kutoboa, cha wewe kwenda mahali, ninatangaza adhabu, aadhibiwe litakaompata, acha na likampate kwa jina la Bwana.
Hebu angalia watu wanavyofungwa vifungo, angalia watu wanavyorogwa, angalia watu wanavyokamatwa kiuchumi, angalia watu wanavyoonewa, angalia watu mambo yanavyoharibika. Alafu hapo ndio nataka sasa tuwe tuna maombi yale ya kipole, ya kistaarabu, ya utaratibu, ya mpangilio. Mama Mwakipwipwi, omba kwa ajili ya matoleo. Mama Mwakipwipwi mwenyewe alisharogwa zamani sana, ana maombi yenyewe yalishatafunwa, ndio namsikia baba hayana hata baraka yoyote, yani hayako serious, yani hayatoki kwenye ndani, hayatoki ndani ya roho. Nataka maombi unayoomba hapa yatoke ndani, yakiambatanishwa na imani. Tuone kama pepo litakaa hapa. Pale tunaanza kuomba tu, lazima yaanze kuachia, yaanze kuaga.
Hiyo ndio nia. Hatuwezi tukakaa pamoja na mashetani, hatuwezi tukakaa vikao vimoja na mapepo, hatuwezi tukakaa na mashetani yenye kukufungafunga wewe kibiashara, yanakufungafunga wewe uso usionekane. Tunayashughulikia vibaya. Shughulika vibaya Jumapili ya leo.
Na mimi nitakaa hapa, nitakuwa na kuangalia kabisa unavyoomba, na naona maombi ya Lutherani haya maombi ya KKT hapa. Hapa tuna maombi ya Katolika hapa. Najua kabisa yale maombi, baba we nalili bagari ya mwana dopadiri na namekunywa uji wa mtoto ni wewe mwenyewe. Haya, twende na amani ya Bwana. Huyu mtu anaondoka na pepo, anaondoka ni mgonjwa, anaondoka bado ni aibu.
Mimi nimekataa, nasema mimi nimekataa, nasema na wewe kataa, nasema na wewe kataa, nasema kataa. Hapa tunaliadhimisha jina la Bwana wa majeshi aitwaye Kristo Yesu aliye hai. Sema.
Shetani usimwendee kipole, shetani usimwendee kitaratibu, kistaarabu. Hatuna ustaarabu. Hebu wewe mtu wa Mungu fikiria. Mungu mbinguni ameshaachilia majibu ya Danieli. Alafu katikati, kabla majibu Danieli hajapokea, katikati anakutana na mfalme wa Ajemi. Hiyo vita ni ya kitoto. Mfalme wa Ajemi amezuia. Mwanangu, nani kuambia unachokiomba ulisha. Alafu acha kumlaumu Mungu. Narudia kusema acha kumlaumu Mungu. Mungu, kwa nini mimi nilizaliwa? Kwa nini nilizaliwa mwanamke? Ni matatizo yamekukumba wewe. Ni mimi kwa nini nilizaliwa mwanaume? Yaani unataka kuwe shoga. Ulizaliwa ni mwanaume na hakuna mwenye huruma na mwanaume, ni mwanaume tu. Toa ndio kazi yako mpaka unakufa. Hakuna aliye na huruma na mwanaume. Mwanaume wewe ni kutoa, ndio umeumbiwa hivyo. Ndio kazi yako. Mwanamke ni mwanamke, wala usijilaumu. Umekuwa ni mwanamke, umeolewa, jitisha kwa bwana wako, maisha yataenda mpaka tunarudi mbinguni. Tunaelewana? Mnanielewa vijana wa kiume? Usikatae kuzaliwa mwanaume, shukuru Mungu ni mwanaume. Mungu amekujua, umepewa ni majukumu, ni jukumu hilo, usijikatae. Haleluya. Umeumbwa hivyo, shukuru. Mami, saa nyingine toa sadaka mbele za Bwana madhabahuni. Baba, ninakushukuru kwa kunifanya mwanaume. Hii sadaka hiyo hapo. Shukuru Bwana, unanena kwa lugha. Ndio.
Mstari wa 12 wanasema,
Wewe tutafika leo.
na alipokuwa akifikiri
Alipokuwa akifikiri,
haya, akafika nyumbani kwa
kabisa leo malaika wako mmoja, kama vita yako ni kubwa, na kuongezea jeshi la malaika kulingana na vita ulionayo, kulingana na jeshi la mapepo linalokuwindawinda wewe, ninakukabidhi malaika, aongezeke malaika wa kwanza na wa pili, yamkini na watatu, ili wakakusaidie vita ambayo unapambana nayo, alafu wako unashindwaga. Safari hii kuanzia saa hii hautashindwa kwa jina la Yesu. Malaika wako wakusaidie mtoto, wakusaidie mama, wakusaidie baba, wakusaidie kaka, wakusaidie malaika wako.
Petro, akafuliza kugonga.
Petro akafululiza kugonga. Kuna watu tukikaa hapa tutakaa, tunaomba, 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 tunapoomba, tunapoomba, ndugu zetu kule walipo wanafunguliwa, wale wapendao wanao wanafunguliwa, baba, mama, mama yako anafunguliwa, kaka, kaka yako, dada yako anafunguliwa. Pale unapoanza kuomba tu kwa imani, unatangaza juu ya mtoto, unatangaza vita kwenye ulimwengu wa roho, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Baadaye utashangaa yule ambaye hujawahi kumwonaga, unasema alipotea miaka mingi, unashangaa anakuja nyumbani anakugongea mlango. Wala usishangae, wewe useme yale maombi aliyetuombesha mtumishi wa Bwana kanisani. Usishangae maajabu yatakapoanza kutokea hapa hapa. Watu wafunguliwe, watu wawekwe huru. Haleluya!
Hata walipokwisha kumfungulia
Hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu.
wakamuona, wakastaajabu. Naye
Hayo ni kwa nini majibu ya papo kwa papo. Wewe unaomba unasubiri kesho? Hapa hapa. Sikiliza, wewe umetoa sadaka. Wewe umekuja madhabahuni. Wewe unamwamini Mungu. Usifanye vitu hivyo ili mradi ni utaratibu wenu. Fanya unaamini. Au wewe una mahali pengine unapopata nguvu zako. Kama unategemea hapa, natamani uone moyo wako. Natamani nikuone unavyoshabihiana na mimi pia. Natamani nione namna ambavyo unajibidisha hapa hapa. Na Mungu kwa jina usitoke hapa hivi hivi. Usiondoke hapa hivi hivi. Usiondoke hapa hivi hivi. Ndio.
akawapungia mkono wanyamaze.
Naye akafanyaje?
Akawapungia mkono
Akawapungia mkono wafanyaje?
wanyamaze.
Wanyamaze,
Akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa
Akawaeleza jinsi Bwana alipofanyaje.
katika gereza.
Sasa nikwambie, huko mwisho utamuona Herode amekufa. Pale mwishoni utamuona Herode amefanyaje? Amejifilia mbali.
Amefia aliyemtesa kwanza lazima afe. Hebu soma mstari wa mwishoni huko, Herode akafa. Mstari wa mwishoni, wa pili pale, wa pili mwishoni, wa tatu mwishoni, wa tatu mwishoni na mistari mitatu mwishoni.
21.
21.
Basi siku moja
Basi siku moja
iliyoadhibiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi,
iliyoazimiwa, ndiyo amesahau kanisa kule linaomba,
akatoa hotuba mbele yao.
Akatoa hotuba mbele yao.
22.
22.
Watu wakapiga kelele
Watu wakapiga kelele wakasema,
wakisema, ni sauti ya Mungu,
hii Herode ni sauti ya Mungu,
si sauti ya mwanadamu.
si sauti ya mwanadamu.
23. Mara malaika
Ndio maana nakwambia acha mambo ya kujivunavuna, wanaojivuna wanakufa. Unanisikiliza? Biblia inasema Herode alijigamba, alijivuna na akajidai. Biblia inasema kuna malaika mmoja wa hatari kutoka mbinguni. Huyu malaika mpaka jina analo, anaitwa Chango. Si ndio?
23.
23.
Mara malaika wa Bwana
Mara malaika wa nani?
akampiga,
Akampiga pale pale,
kwa sababu hakumpa Mungu utukufu.
Oh, Mlokole, punga mikono yako.
Akaliwa na chango,
Ogopa, akaliwa na chango,
akatokwa na roho.
akatokwa na roho. Rafiki yangu sema he. Sasa ndio nikusaidia hapa. Njoni tujifunze kuomba. Sisi wote tujifanye hatujui kuomba. Njoni tujifunze leo kuomba. Tuna